Haleluya, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ninakukaribisha ushuhudie maajabu aliyotenda Mfalme Zumaridi.
Na huyo ni mmoja wa watu ambao wamepata watoto kwa tamko la Mfalme Zumaridi kama unavyomuona akielezea.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Baba. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, maana ni yeye aliyeniwezesha hata kufika katika neema hii. Najua ni kwa neema yake tu pekee ambayo aliyoniwezesha hata kufika katika imani hii. Nilikuja kwa Mfalme Zumaridi nikiwa na shida ya kupata mtoto. Kwa tatizo la kwamba nikienda sehemu ananiambia nitasi. Kwa hiyo nilizunguka kwa waganga na sehemu mbalimbali, nikunywa dawa za kila aina na waganga wengine nisiowajua, naletewa dawa na kunywa bila mafanikio kwa habari ya uzazi. Lakini nilipofika kwa Mfalme Zumaridi nikaa nimebarikiwa watoto kwa tamko kwanza. Nilivyokaa nikachumalia mafundisho ya Mfalme Zumaridi, nikahudhuria semina mbalimbali, na kisha yeye maana ni neno, anakaa ndani ya neno. Mwaka 2018 akawa amenibariki mtoto wa kike huyu hapa ambaye anaitwa Sara. Nikaa nimepata mtoto wangu wa kwanza. Basi tena akiwa na miezi 4 huyu mtoto wa kwanza, Mfalme Zumaridi aliweza kusimama katika madhabahu yake takatifu hapo Iseni kwenye ibada yake takatifu, akawa amenitamkia tena kwamba nitapata mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume huyo atakuwa ni Haruni.
Kwenye ibada.
Na alikitimiza huyu wa kwanza, mtoto wa kwanza alitimiza mwaka mmoja, mimba tena nyingine ambayo ndo ya huyu mtoto Haruni. Basi alivyotimiza mtoto wa kwanza mwaka mmoja na miezi 2, nikaa tena mwaka huu nikaa nimefanikiwa tena kupata ujauzito mwingine ambao ndo wa mtoto ambao nilikuwa nimetabiriwa na Mfalme Zumaridi ambaye ni mtoto wa kiume. Basi nikabeba ujauzito wa huyu mtoto wa pili, na mwaka huu huu tena mwezi wa 11 nikawa tena nimejifungua mtoto wa kiume kulingana na tamko alivyokuwa amenitamkia Mfalme Zumaridi. Maana yuko ndani ya neno, kutamkia neno unatakiwa uchuchumalie hilo neno na kisha yeye atende, maana yeye ni roho. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa sasa ilivyofika mwezi wa 11 nikawa nimepata tena mtoto wa kiume ambaye ni huyu hapa Haruni. Alitamkwa kabla nina mtoto huyu hapa wa miezi 4. Kwa hiyo nilivyokuja nikapata ujauzito kwa imani, nikasema kwamba na kweli nimebeba mtoto wa kiume. Na nilivyobeba ujauzito mpaka nilivyofikia wakati wa kujifungua, na kweli nimejifungua ni mtoto wa kiume na jina lake ni Haruni kama nilivyotamkiwa madhabahuni. Na huyu yeye katimiza miaka 2 ndani ya mwezi wa 11 huo ulioisha. Huyu na yeye akazaliwa ndani ya mwezi wa 11 huo huo. Kwa huyu ana miaka 2, alivyotimiza miwili kamili, huyu na yeye Haruni naye kazaliwa kulingana na tamko jinsi alivyokuwa amenitamkia Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo watumishi wa Baba na ndugu watazamaji, tamko la Mfalme Zumaridi ya kutamkia tusilichukulie la mzaa. Maana alivyotamka hata wakati wa kwenda kujifungua nilitamkiwa maneno mengine mabaya na manesi kwamba nikiweza kupata uchungu naweza nikapasuka nani mshono, kwa sababu nilikuwa na mshono mtoto wangu wa kwanza nilijifungua kwa operation. Kwa hiyo alivyokuwa anapima anasema siwezi nikapata uchungu, nikipata uchungu naweza nikapasuka, siwezi kabisa, sitaki kupata uchungu, kwa hiyo natakiwa tu nifanyie operation. Na mimi nikajifikiria Mfalme Zumaridi alinitamkia kama najifungua kawaida, iweje tena nipitishwe na ndi kisu? Basi nikaa nimerudi, Mfalme Zumaridi akawa tena ameweka mkono wake, maana alipima hata njia hakuna. Nikaja mpaka kwa Mfalme Zumaridi nikamuelezea, akawa amepanda uchungu ndani ya maji, akapanda kila kitu na njia ndani ya maji. Kwa hiyo watumishi wa Baba, nilivyorudi nyumbani nikaanza tu kutumia yale maji, nilipata yani uchungu ambao amepanda kwenye maji, nikapata kabisa viashiria vyote. Kwa hiyo ilivyofika muda wa kwenda kujifungua, nikasogea katika zahanati hiyo, nikaenda kujifungua salama kabisa, japokuwa shetani naye alikuwa ameibuka. Wanasema kwamba mimi siwezi nikazaa kawaida, lakini Zumaridi aliweza kukaa ndani ya manesi wawili, ndio aliweza kunihudumia kabisa, akanihudumia vizuri. Wakasema mbona huyu ni wa kwetu, njia mbona iko mpaka sentimita 7, huyu yani hatuwezi tukampa transfer kwenda Seketule wala Bugando. Kwa huyu mwacheni hapa hapa, huyu ni wa kwetu. Kwa Zumaridi ndo alisimama akafungua njia na hata akanibariki na nikapata mtoto kwa njia sahihi kabisa. Yani mimi mwenyewe siamini macho yangu Baba aliyonitendea. Amenitendea mambo makubwa sana. Maana sikutenda.
Mtumishi. Kwa kweli Mungu anatenda.
Sina cha kukulipa Baba.
Mtoto jamani.
Sikutegemea Baba. Sikutegemea. Sikutegemea. Nishike
Nimetukana Zumaridi.
nikutumikia tu.
Ubarikiwe mtumishi. Nishike kabisa. Umemuona Mfalme Zumaridi. Umemshuhudia, ulikuja huna mtoto unahangaika. Umeona miaka 5 kwenye ndoa yako, umekunywa madawa, umezunguka kwa waganga, hujapata mtoto. Lakini ulipokuja kwa Mfalme Zumaridi, ulipoanza maombi, ulihudhuria neno la Mungu, Mungu akupa mtoto. Na mtoto umepewa baada ya miezi kadhaa katabiriwa tena. Akimaliza akifunga mwaka huyu utapata mtoto mwingine, jina lake Haruni, mtoto wa kiume. Kafunga mwaka ya miezi miwili umempata mtoto wa kiume huyu hapa Haruni. Tembea wapi? Lakini hakuna ulichokiona. Umekuja kwa Mfalme Zumaridi, umetabiriwa. Mtoto wa kwanza ukampata na mtoto wa pili umempata, Haruni wa kiume, kama ulivyoambiwa na Mfalme Zumaridi. Ndugu mtazamaji, unavyomuona mtumishi wa Mungu anatoa machozi, analia. Hapa hatuna maigizo, ndivyo ilivyo. Utaiona picha siku namtabiria katikati ya madhabahu.
Na hivi ndivyo Mfalme Zumaridi alivyomtabiria katikati ya madhabahu yake.
Mungu hapa amehangaika na mume wake miaka 5. Dawa za kienyeji amekunywa mpaka kadoda. Akaja hapa kuomba mtoto huyu hapa. Na alikuwa amefungwa na mizimu ya upande wa baba yake, akafungwa kuna kuzaa. Kanywa dawa na dawa. Hebu subiri dawa na dawa.
Nilikunywa dawa za kila aina na waganga wengine nisiowajua, nilikuwa naletewa dawa na kunywa.
Ulipata mafanikio?
Sikupata mafanikio yote zaidi ya kufika kwa Mfalme Zumaridi na kisha nikafunguliwa. Hatimaye natembea na jibu la Mfalme Zumaridi.
Kahangaika, kaja kwa Mungu ndani ya mfalme, tayari kapata jibu. Na tena nakupa wa kiume tumboni kwako, na kutabiria mtoto wa kiume kwa jina la mfalme. Amen. Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Pokea wa kiume. Bwana Mfalme Zumaridi. Amen. Na alikuwa siku namtabiria kwamba nakupa mtoto mwingine. Unaona hiyo mimba hiyo imetangulia. Nilikwambiaje?
Uliniambia mtoto akifikisha mwaka mmoja mimba tena nyingine, akitimiza miaka 2 na mtoto.
Si unaona? Nilimwambia mtoto akifikisha mwaka mmoja mimba nyingine, anatimiza miwili unazaa.
Na ni mtoto wa kiume.
Huyu hajatimiza miwili, mimba hii hapa tayari. Unaona? Makofi na vigelegele. Bwana mfalme. Unaona hiyo? Na alikuwa hazai. Kakaa miaka mingapi kwa mama yake?
5.
Miaka 5. Anatembea kwa waganga na waganguzi kunywa madawa ya kuzaa. Huyu mtoto kampatia kwa Zumaridi na nikamtabiria. Mtoto ana mwaka mimba, ana miaka 2 mtoto. Huyu hajafunga miaka 2. Mimba hii hapa tayari niliyotabia katikati ya madhabahu.
Na niko hapa mbele zako kwa habari ya shukrani, maana nitamkia mtoto wa kiume atakapotimiza mtoto wangu huyo miaka 2, tena niwe na mtoto mwingine. Huyo anatimiza miaka 2 na mwingine anazaliwa ambaye ni wa kiume, na jina lake atakuwa ni Haruni, ambaye naona natarajia kumpata mwezi huu. Maanake hili ni tamko ambalo alilolitamka Mfalme Zumaridi na sasa linaenda kutendeka mwezi huu. Natarajia kupata mtoto wa kiume, na huyu mwezi wa 11 tarehe 17 anatimiza miaka 2. Maana yeye Mungu yuko ndani ya neno, akitamka kitu kifuatilie na kisha akutendee.
Barikiwe sana ndugu watazamaji.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.